Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ZVP Online TV. Hapa tupo katika makaburi ya Ali Hassan Mwinyi katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, tukiwa tumekuja kuungana na ndugu zetu katika maziko ya mwana wa zuoni ambaye amefanya kazi kubwa na jitihada kubwa ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni khalifa wetu Sheikh Juma Marjebi, ambapo kama unavyoona huko tahlili zikiendelea, na hapo ndipo mahala ambapo alipolazwa Sheikh Juma Marjebi. Na hapo lillahi alhamdu tuko na miongoni mwa ndugu zake wa karibu zaidi kabisa na ndugu wa ndani wa Sheikh Juma Marjebi almarhum, Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Tuko na ndugu yake hapa, atatueleza kwamba Sheikh asbabu ya kifo chake, ima kama ilikuwa ni maradhi, maradhi yamemchukua kwa muda gani na mpaka kufishwa shekhe. Kwa hiyo ndugu yake hapa atapata kutueleza kuhusiana na taarifa rasmi kabisa namna jambo lilivyoanza. Ataanza kwa kujitambulisha kwa jina na kutueleza katika yale ambayo anayoyafahamu kuhusiana na maradhi ya shekhe mpaka kufikia kifo cha Shekhe Juma Marjebi. Karibu.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Adili Hemedi Ali Suleiman Baruk El Marjebi. Khalifa Juma mimi ni kaka yangu kabisa. Yeye anaitwa Juma Hemedi Ali Suleiman Baruk El Marjebi. Ni kaka yangu kabisa. Na Maalim Juma alikuwa na vyeo viwili kwangu. Kwanza ni kaka, lakini pili ni mwalimu wangu mie wa madrasa, amenifundisha tukiwa watoto ndio kaanza kutufundisha. Kwa hiyo ana vyeo viwili, kwanza ni kaka, cha pili ni mwalimu. Lakini apart from that, tukija katika masuala maradhi, ameugua almost 2 weeks went by before hajafariki. Lakini tatizo hasa aliwahi kupata tatizo la moyo kwa miaka, if I'm not mistaken, miaka 9 au 8 iliyopita, na akawa anatumia dawa fulani ambazo alikuwa anaagiza kutoka Dar es Salaam, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuendelea kuzitumia. Nadhani kutokana na umbali au pengine unafuu aliokuwa akiusikia, lakini ile ilimletea shida. Halafu pia tatizo wakazungumza swala la pneumonia. Yeah, pneumonia kweli mwenyewe kwa experience yangu since I was a very young boy, nimekuwa nikimuona kaka yangu mwalimu wangu akilala anatumia feni almost, yani inampiga yeye bila kuzunguka pahala popote. Yani kama atalala masaa 12, kwa hiyo yani within 12 hours zile feni inakuwa inampiga yeye tu. Kwa miaka yote ambayo mimi nikiwa mdogo mpaka nakuwa namuona hivyo. Kwa hiyo ile pia ilikuwa ni sababu. Na unaposema pneumonia maana ni mapafu yamepata layer ya barafu, ubaridi, ule ubaridi unakuwa accumulated mpaka inakuwa barafu.
Barafu, baridi.
Sasa ikishakuwa barafu ndipo inapokuja kwa pneumonia. Kwa hiyo nayo pia ilikuwa ni shida, ndio maana ikawa inamsumbua katika kupumua. Na tatizo la moyo pia ikawa ni shida, lakini ameugua kwa mara ya kwanza tumpeleka hospitali ya Kitete na alifikishiwa hodi namba 5, akakaa kwa muda wa siku 3. Baada ya pale tukawa tumemfanyia mpango, ameenda private akakaa siku 3 pia, lakini palitokea shida ya umeme kwa kama dakika 45 hivi, na yeye alikuwa anatumia oxygen, kwa hiyo hakuweza
Kumudu
kumudu ya. Kwa hiyo wale manesi wakaamua kumchukua akampeleka ICU. Kule ICU umeme unapokatika unakuwa direct connected na generator. Kwa hiyo ikawa ilikuwa ni busara sana wao kumhamishia kule kwa ajili ya afya yake. Wakawa wamemhamishia kule, lakini kule alikaa kwa siku 4. Baada ya hapo huduma hazikuturidhisha sisi binafsi. Hazikuturidhisha kiasi tukaona kwamba ni bora tumtoe tumpeleke Malolo. Tumpeleka Malolo jana jioni, ilikuwa kwenye saa 11 kama na nusu hivi. Tumemfikisha pale, wakampokea na nini vizuri, akawa amepatiwa kitanda amekaa. Lakini kama utakumbuka jana kuna muda fulani umeme ulikatika.
I think it was a problem ambayo ilisababisha Maalim Juma akapoteza uhai, kwa sababu at that time alikuwa anategemea sana kutumia mashine, kama source of oxygen, na ikawa imekata ile almost nusu saa nzima, kama sijakosea, ilikuwa ni hivyo.
Mashine
Ndio kwa sababu ya kifo. Baadaye tukapigiwa simu ambaye amefariki, leo tumezika, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Naam, sote tutakwenda
inshallah. Na labda marehemu alikuwa na familia?
Marehemu alikuwa na familia na wake wawili.
Mashaallah.
Mke mkubwa alikuwa alioa mke wa kwanza akazaa naye watoto wanne. Kwa maana wa kike watatu na wa kiume mmoja. Akawa mke wa pili akazaa watoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Halafu akaoa mke mwingine tena ambaye hajazaa naye, na huyo ndo alikuwa naye mpaka kipindi anamuuguza kipindi chote hicho.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie na akupeni subira katika kipindi kigumu ambacho alichokuwa nacho.
Allahumma amina. Mungu atupe sote subira inshallah.
Allahumma amin.
Inshallah kila la khair.
Shukran.
Barakallahu fika wa antum bil khair.
Inshallah amin. Na mtazamaji wa ZVP Online TV, kama tulivyoweza kusikia, kubwa zaidi ni hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Langu jina ni Ustadhi Saidi Zuberi, nyuma kamera ni naye Mudi Graphics. Shukran.